Jane Nyaboke Matoke ambaye ni wakili wa kike wa kwanza hapa Kisii. Lakini sasa hata kama ni Omogusii oyo tumempeleka kule Embu ndio kwao. Pia ningependa kusema ya kwamba leo tunazika pia mama mwingine mashuhuri kutoka kaunti jirani ya Homa Bay, Mama Phoebe Asiyo, wote wakiwa na Catherine, marafiki zangu sana, lakini singekuwa mahali mbili, tukasema tutagawanya tukiwa akina mama, iko wale wako Homa Bay na sisi tuko hapa, lakini wengi wengi hawangeweza kusafiri, wengine ni wakongwe, wengine wako na shughuli zingine, hawangeweza kusafiri. Mkituona mjue sifa ya Catherine, hata hatuwezi kumwambia inakaa namna gani. Nikimalizia, Catherine alikuwa mtu wa kujitolea, hangekaa kimya maovu yatawale, na ndio ukasikia George Kegoro akisema wakati kulitokea kisa mbaya huko Marani, wamama nne wakachomwa, Catherine alisimama na familia zao. Wanasiasa wengi hawakukaribia wasikemewe na watu, lakini Catherine akasimama na wao na akasimama na watu wa Kilifi wakati wa mama walikuwa wanachomwa Kilifi. Kama mama amekosea apelekwe kotini. Sijasikia wababa wakichomwa, wacheni kuchoma sisi. Na vile leo ni sifa za Catherine, kama tunampenda Catherine, tuige mfano wake, tusisimame maovu yakitawala. Leo hii watoto wetu wameuawa, majenzi wameuawa, wamekuwa abducted, wamekuwa tortured na maovu nyingine nyingi. Health imezoroteka, elimu imezoroteka. Tusisimame maovu yakitawala, tutoe sauti, na ndivyo Kenya yetu iweze kuendelea mbele. Uchague yule unaona anakujali, ako na roho ya utu, mtu ambaye atakufanyia kazi, sio mtu wa kwenda kujaza tumbo yake peke yake, na ndivyo Kenya iweze kuendelea mbele. Ya mwisho kabisa, tuko wengi kama United Opposition, wengi, hata mimi kama Okeng'o Matiang'i nimetangaza ningependa kuwa rais, lakini tumekubalia Kenya ni kubwa kushinda sisi zote. Yule mmoja atachaguliwa kupeperusha bendera ya upinzani, sisi sote tutasimama nyuma yake. Msiwe na wasiwasi, tuko pamoja. Lazima tukae pamoja, to unite and liberate. Tumlaze dada yetu leo, kesho tuingilie kazi. She was a tireless worker. Let us work for our country like it is the last day. Na msijali, hata ikiwa hapa Kisii tuko na Matiang'i na tuko na Maraga, msijali, wananchi ndio watachagua. Kwa hivyo msikemee mtu yoyote kwa kusimama. Hata kule kwetu nimesikia pia Riggy G akisema ako ndani na mimi niko ndani. Kwa hivyo msilie mkiona ndugu wawili wakisimama, muamuzi ni nani? Ni wananchi. Mungu amlaze dada yangu mpendwa wetu Honorable Catherine Moraa Nyamato, alinde familia yake na atulinde sisi sote. Asanteni.